A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa anazotupa. Ya Rabbi, atujalie wenye kutubu kwa makosa yetu na wenye kuzidisha mema ya Rabbi kwa siku zilizotubakilia chache kwenye hii dunia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshie kula balaa na kula mazito, na tuhidi na asituchukue mpaka awe radhi na sisi ya Rabbi kwa yale tuliyoyafanya, na tusame kwa tuliyoyakosa. Ndugu wapenzi, ni fursa nyingine aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kukumbushana, na inshallah tuwe wenye kukumbuka na wenye kufuata. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, manufaa yako kwa watu. Vipi tunawafaa watu? Vipi manufaa yetu kwao? Sio sisi tutake tu kunufaika kwa watu ama kwa halali au kwa haramu, lakini watu wapate faida kwa sisi kuweko hapa duniani. Tumeumbwa kwa ajili ya kila mmoja amfurahishe mwenzake kwa halali na amfanyie yale anayoyataka. Kwa hivyo kila mmoja anajiuliza, manufaa yangu kwa watu ni yapi? Ni vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Surati Al-Bayyina namba 7, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, wale walioamini na wakatenda mema, basi hao ndio waja wema, ndio waliofuzu, ndio wenye kheri kubwa. Na aya ya 8 ikaendelea pia kusema ni kheri gani watakazozipata watu kama hawa, na inshallah na sisi tuwe katika kundi hilo. Hawa ndio waja wema na mwendo wao ni wa kheri duniani, na pia kuwatakia wengine kheri, wakatanguliza kheri zao na kuacha kheri baada ya kuondoka. Manake binadamu katika unayoyafanya duniani ndio yale unayoyatanguliza. Wewe umepewa uchague, uchaguzi ni wako. Chagua hii njia hii wala hii njia hii nitaifuata. Unavyovifanya unavitanguliza, japo wewe umevisahau, lakini havisahauliki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala malaika hawasinzii, hawalali, hawapendelei. Kila tunachokifanya kizuri kinakwenda, kibaya kinakwenda. Tukifika huko mbele sasa ndio mambo yatakuwa. Kwa hivyo waja wema ni wale wanaoishi kwa wema, kwa ucha Mungu, kwa kufikiria dunia itakwisha na mimi huko nendako nataka maisha mazuri zaidi ya milele. Kwa hivyo akafanya yake mazuri, akawatakia watu mazuri na akatanguliza mazuri na kuacha kheri pia baada ya kuondoka, kwa yale atakaowafundisha watu, kwa vile atakavyoishi nao, wakawa wamefurahi kwa yeye, kila wakimkumbuka wanamuombea dua. Jamani, tunahitajia dua za wenzetu. Tukishakufa, kuna watu wamekufa, wazee, ndugu, watoto, wamesahauliwa na watu wao, wanangojea ile walmuslimina walmuslimat. Lakini sisi inshallah tuwe wenye kukumbukwa mpaka tukiondoka, watu watuombee dua nzuri nzuri. Jitihada zetu katika maisha ya duniani zipo kwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wewe utafanya majuhudi mengi, jitihada nyingi, utakwenda mbio na dunia, lakini kama unavyovikusanya na kuvitafuta ni vya dunia tu, basi utaviacha hapa hapa. Lakini jitihadi zetu na mambo yetu kwenye ibada, maana kila kitu ni ibada, kuishi na watu ni ibada, kufanya mema ni ibada. Kwa hivyo majuhudi yetu kwenye haya maisha yawe kwanza ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa, inavyopasa. Basi ni muhimu pia zaidi kuijua nafasi yako katika jamii unayoishi nayo iliyokuzunguka. Ujue vipi wewe nafasi yako kwa jamii yako, kuanzia kwenye familia yako na kusogea mbele na mpaka unaofanya nao kazi, wale unaokutana nao njiani, masokoni, maskuli, macollege, mawapi. Vipi nafasi yako kwa hali watu wanakupenda, wanapenda kuwa na wewe, wanapenda kukusikiliza maneno yako, wanapenda kukaa na wewe na kufanya kazi na wewe? Au we ni mtu ambaye watu wanakukimbia, wakikuona wanataka wawe mbali na wewe? Ukiwa wewe ni mu'min wa kweli unayemuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sio imani yenye mchanganyiko na mambo mengine. Halali imo, haramu imo, bidaa imo, laana imo, dhulma zimo, ushirikina umo. Hii haijakuwa iman. Iman ni kuwa wewe umesafika na unajisafisha kila dakika. Maana tunakosa, tunasahau, tunateleza. Kwa hivyo imani ya kweli ni kuwa saa yote wewe ujicheke, hauchangi changi mambo ukayatia pamoja kwenye kapu moja, mazuri na mabaya. Hiyo itakuwa sio imani ile inayotakikana. Au kutofuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ukasema si lazima, mishaamini kitabu, mimi naswali, nafunga na nini, lakini je, aliyokufunza na aliyokukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana ndio mwalimu wetu na ndio alioletwa kutufundisha, kutuambia, kutusaidia. Kwa hivyo kufuata pia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuelewe kuwa kuna Muislamu na kuna muumini. Hawa ni watu wawili. Waislamu wote ni Waislamu, lakini katika hao Waislamu kuna waumini. Alafu waumini wote ni Waislamu, lakini Waislamu wengi sio waumini bado. Mwenyezi Mungu atuhidi. Maana Muislamu kwa jina na kanzu na kofia, hata kama anaswali, hata kama anafunga, hata kama anakwenda alhaji, lakini Uislamu wake unakamilika kwa imani yake na matendo yake anayoyatenda na vipi anavyoishi na watu. We leo watu huwapendi, watu huwasaidii, watu unawadhulumu, watu unawapokonya vya kwao, unafanya mengi, na we umeswali, basi wewe ni Muislamu lakini hujakuwa muumini. Maanake mumin ni yule anayefuata amri za Allah kamili, hasemi mimi nitaswali kisha nitalewa, nitaswali nitazini, nitaswali nitaiba, nitaswali nitadhulumu. Haijakuwa hiyo, sio imani iliyokusudiwa. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, wakafanya mema, hawa ndio imani imethibiti, inshallah ndio sisi ya Rabbi. Basi waumini wote nasema ni Waislamu, lakini Waislamu wote sio waumini, mpaka tufanye bidii ya kuwa waumini. Ni kazi, ni somo tulisome. Vipi mimi niwe mu'min mu'mina? Vipi niwe ambao Mwenyezi Mungu ndio aliowaandalia hao waumini wa kweli, ndio wale tunaoita watawa, wacha Mungu, muttaqin, wenye takwa, walioandaliwa mabustani mazuri mazuri ya maisha ya milele. Kwa hivyo lazima ujue nafasi yako kwenye dunia. Wewe ni mtu tu umeletwa, umeangushwa kwenye dunia hapa kufanya fujo? Kudhulumu? La. Au wewe ni yule binadamu uliyekuwa umepewa jina zuri la ukhalifa kwanza. Hakuitwa tu binadamu, umeitwa khalifa. Allah asema mimi nitaleta makhalifa fil ardh. Kwa hivyo wewe kwanza ukapewa jina la ukhalifa ambalo ni jina tukufu. Kwa hivyo Muislamu ahakikisha, maana kila anayepiga shahada, hata aliyokuwa sio Muislamu zamani, akipiga shahada yashaingia kwenye Uislamu. Lakini sasa kufanya bidii akawa yeye ni mcha Mungu, akawa yeye ni mu'min mu'mina, ndio inavyotakikana. Waislamu sio wote waumini, ila wafanye bidii, kama vile binadamu wote wanasoma shule, wanafika ma university, lakini sio wote madaktari au wote walimu. Mpaka wachague kazi gani wanataka kusomea, waisomee. Basi kila mmoja anachukua wadhifa yake, kazi yake, karia yake. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, tunaelewa tofauti yao katika maisha tukiwatizama wanavyoishi na mambo wanayoyafanya. Sio hoja wanasali nasema, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwona mwanamume anaenda msikitini ujue anayo imani, lakini imani zetu zinapimwa pale baada ya kufanya hivyo vitendo vya ibada.
Ramadhani baada ya Ramadhani, haji baada ya haji, ndio tutaonekana vitendo gani tunafanya sisi. Hal kweli tumetubu, tumeswali, hal sala imetuzuia mabaya? Basi nafasi yako itakuwa ni manufaa bora kwa wale waliokuzingira, kwa wale waliokuwa karibu yako, kwa mujtamaa yote. Wewe utakuwa ni mu'min mu'mina ambaye unatimiza yale mambo yanayotakikana. Na Muislamu si anayeingia peponi kama tunavyosema ikiwa hakupata radhi za Allah. Na radhi za Allah tutazipata mpaka tuwe waumini, maana Allah atakuwa radhi na sisi, atakupa mengi mazuri duniani, na kesho ukenda amekuandalia mengi ambayo hujayafikiria wala hujayawaza. Hata kama unaambiwa, hata kama umeyasoma, lakini bado ukiyaona mwenyewe utastaajabu. Kwa hivyo kupata radhi za Allah ni kupata pepo zake, kwa sababu unapata radhi za Allah, unafuata yale aliyokuamrisha, aliyokukataza unajua ni mabaya, tuyaache. Tunashindana na nani? Imani ya kikweli inatupandisha daraja duniani na mbele ya Allah. Leo uko duniani, wewe ukiwa imani yako ni ile imani ya sawasawa, basi maisha yako hayana dhiki. Maanake Allah anasema auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Auliya Allah ni vipenzi vya Allah. Sasa wewe ikiwa kwa binadamu unajifanya mpenzi, huwakeri, huwafanyii mabaya kwa sababu unawapenda. Tujipendekeze kwa Allah ili na sisi tuwe hatuna hofu hapa duniani tunaishi, wala hatuna huzuni. Linalokupata lolote uko tayari kulibeba, kusubiri, kushukuru. Huyu ndio mu'min mu'mina aliyekuwa amesifiwa kuwa ni kheri mambo yake yote. Na pia tuzicheki nafsi zetu saa yote, ndugu wapenzi, maana nafsi inageuka geuka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza tuombe sana dua, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika ala amrika. Kwa hivyo lazima tuicheki hii nafsi, ni pande la nyama linageuka geuka. Sasa hivi unakuwa na imani, sasa hivi unakuwa imani imeondoka. Tuko kwenye Uislamu, lakini mara nyingine imani zetu zinakuwa dhaifu sana. Kwa hivyo lazima tuzicheki nafsi, tuzisafishe, tuzichaji kwa adhkar, kwa kusoma Qur'ani, kwa kusikiliza Qur'ani, kwa kusikiliza mihadhara ya dini iliyokuwa, maanake ina maana inakufunza mengi. Kwa hivyo lazima tutafute ilmu, vipi tusafishe nafsi zetu, ili saa yote mpaka inshallah ikifika dakika ya mwisho tunaondoka duniani tunapata husnul khatima ya Rabbi. Kwa hivyo kuzicheki nafsi zetu, hali tumemtegemea Allah kikamili au tuna mambo mengine tunawaendea wengine, tunawaomba wengine, tunawanyenyekea wengine? La, haja zako zote hazijamshinda Allah. Mazito yako yote ulionayo hayajamshinda Allah, hayajakuwa mazito kwake. Unalolitaka lolote hajashindwa kukufanyia. Turudi kwa Allah, tumweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele kuliko chochote kwenye maisha yetu. Usiwe kuna mambo ambayo yamejificha moyoni yasiyo sawa. Labda una mambo mengine unayafanya kisirisiri, hutaki watu wajue, lakini wewe usiwaogope watu, muogope Allah anayekuona, anayeona kila kitu, anayesikia, anayekurakibu, anayekufuatafuata, yule mwenye rehma nyingi anayekumiminia. Haiwi rehma ya kuamka asubuhi, haiwi rehma ya pumzi, haiwi rehma ya huu moyo unavyopiga damu, unasafisha, unatoa, unaingiza damu chafu inasafishwa. Nani anafanya hizo kazi kwenye mwili wetu isipokuwa ni Allah kwa mapenzi yake? Ingekuwa kila siku lazima sisi twende mahala tukasafishwe damu au twende mahala tukapiwe pumzi, ingekuwa taklifu. Tungelipa mapesa mangapi? Allah anatupa hivi vitu bure kwa mapenzi yake na rehma zake. Na leo binadamu akawa na nguvu ya kumuasi Mola wake, ya kukataa aliyoamrishwa na akafanya yale wanayofanya waliokuwa sio sawa. La, ukadanganya watu kuwa wewe ni mcha Mungu, lakini nyuma una mambo yako, chini chini una mambo yako, ukiwa mbali una mambo yako mabaya. Kumbuka, anazijua nyoyo.
na yaliyomo nyoyoni ni Allah. Wewe mwenye huo moyo, mwenye hiyo nafsi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeiumba. Tunaweza kulala kitanda kimoja mke na mume, lakini hakuna anayejua ndani ya nafsi ya mwenzake kwaenda nini na ndani ya akili yake kwa pita nini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hafichiki chochote kwa waja wake wote aliowaumba. Kwa hivyo tukumbuke, ikiwa tumeficha ficha vitu vilivyokuwa sivyo, tujue Allah anavijua, tusijidanganye. Ukasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu na kumbe huku wewe na mambo mengine unayafanya ambayo sio katika Uislamu. Tunautangaza Uislamu sio kwa ibada zetu tu, bali kwa usafi wa moyo na mapenzi kwa watu na kuwasaidia kwenye hiyo imani ya kweli. Wewe utasaidia na watu. Ikiwa kweli wewe imani yako imekaa sawa, basi utapenda kumuona kila mmoja na yeye anafanya ya sawa. Tutasaidiana, tutafundishana, tutakumbushana, na hii ndio dini ya Uislamu ilivyo. Dini ya Kiislamu si ya mtu mmoja. La. Walisema kwenye Qur'ani, Allah anatuambia walisema tumeamini, lakini Allah akamwambia la, mpaka iingie imani kwenye nyoyo zenu, semeni tumesilimu. Kwa hivyo tusiwe katika hao sisi tunasema tumeamini na kumbe hukuamini. Nimeamini lakini hakuna lakini. Kuamini ni kuamini kamili, ukafuata mambo kamili vile yanavyotakikana. Kwa hivyo tuwe ni viumbe wenye faida kwa watu, tusiwe sisi tu tunataka watu watufanyie mambo, la. Maana usingoje wewe uwafanyie watu mazuri na wao wakulipe mazuri. We fanya, thawabu ni zako, daraja ni zako. Wao wakikulipa mabaya, Mwenyezi Mungu anaona, atakulipia yeye sasa kwao kule. Wewe huna haja kwambia idfa billati hiya ahsan, anayekufanyia ubaya muombee dua, Mwenyezi Mungu amhidi. Kwa hivyo hata miti na wanyama huwa na faida kwa watu. Miti ina faida kwetu, kuna miti inatupa vyakula, matunda. Kuna wanyama tunachinja tunakula, kuna wanyama wanatusaidia kulinda, kuna wanyama wa kila aina, wote ni faida kwa watu. Sasa leo ikiwa binadamu wewe si faida kwa wenzako, utakuwa vipi? Utashindwa na wanyama? Maana wanyama wana faida sana, na miti na faida, upepo una faida, mvua una faida kwa binadamu. Kila kitu Allah katupangia kina faida kwa huyu binadamu. Lakini leo binadamu kwa binadamu mwenzake ndio hatuwezi kuwa na faida wala manufaa iliyokuwa bora. Ukawe kila kitu ni mimi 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 mimi, unataka wewe ufanyiwe wewe uwe na wewe. Na neno manufaa, ndugu wapenzi, tabia ya mwanadamu hupenda ajue yeye vipi atapata manufaa maishani mwake kwenye kila jambo. Akisoma atapata vipi manufaa kwenye masomo yake ili apasi aendelee juu. Akifanya biashara anataka kujua manufaa gani atapata kwenye biashara ile. Akijenga nyumba, akiipamba nyumba yake, akiishi ndani ya nyumba, akioa, akiolewa, akiwa na watoto, kila tunalolifanya huwa tunataka kujua manufaa yake ni nini kwetu. Hata ukiumwa ukaletewa dawa ukaambia kula hii dawa, unataka kujua itakufaa haikufaa, manufaa ya dawa hii ni vipi? Kwa hivyo neno manufaa binadamu sana limewashughulisha, lakini kwa kweli kila mmoja wetu anataka ajiulize, jamii inanufaika vipi na kuweko mimi hapa? Usitake tu we manufaa kupata kupata kupata, lakini jamii je? Mujtamaa je? Watu je? Hutaki kujua vipi wananufaika? Au unataka kuwakera saa yote tu, maana we jabari fil ardhi? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia mambo mengi ya kumkera na kumuudhi, kupigwa, kufanyiwa, lakini alikuwa halipizi ubaya, sababu alikuwa na tamaa nao kuwa Mwenyezi Mungu siku moja atawahidi hao, watahidika, watarudi. Wengi waliukataa Uislamu, wengi tunawajua, historia ya Kiislamu tunaijua. Wengi wengi waliukataa Uislamu, wakawa wanampinga, wanataka kumuua, haswa kummaliza. Tukumbuke wakati mmoja alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuondoka Makka, ashapewa wahi aondoke ende Madina. Makafiri wakawa washasikia, wakaenda kuizunguka nyumba yake, wamekaa nje wanamngoja tu saa ngapi atoke, Wamuue, nia yao ni kumuua, wammalize, waondoe lile kero. Wao walikuwa ni kero kwao, lakini subhanallah, huyu ni kipenzi cha Allah, akawajalia wale usingizi na akapita akawasomea. Tunajua aya aloisoma, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsirun. Amepita wamelala. Angekuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ana tabia mbaya, angewaua wao wale waliolala, halafu yake enda na safari yake, lakini la, hakuwaua, hakuwadhuru, aliwapita kenda zake. Manake anatamani kuwa na wao siku moja wataijua imani ni vipi na watasilimu, watakubali tauhid. Alivyokwenda Taifi hivyo hivyo, na mara nyingi na mahala kwingi sana alikuwa na tamaa nao, kuna siku watamkubali na kufanya ya sawa, wajue kuwa yeye ni mtume wa haki. Dawa zake miaka 23 anafanya dawa, anatangaza Uislamu. Leo dunia nzima imekubali haki, na tunaona kila siku watu wanaingia kwenye Uislamu makundi makundi, sio mmoja mmoja, makundi makundi wanaingia kwenye Uislamu, wameshaufahamu Uislamu. Je, wale wote wangekuwa yeye waue tusingekuweko hata mimi na wewe. Kwa hivyo lazima tujue alikuwa ni mwenye hikma, ni mwenye mapenzi, mwenye kupatanisha waliogombana. Alivyokwenda Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, manufaa yake yalikuwa makubwa pia huko kwa watu. Khazraj na Aus walikuwa hawapatani, wanagombana, ni kabila mbili hizi za kule. Alikuwa ni mfano mzuri kwa binadamu wote, akawapatanisha hawa watu, kabila mbili hizi zikapendana, zikawa pamoja. Basi vipi tuko sisi na masomo yake na mafunzo yake na tabia zake? Kwani hatuwapi watu manufaa mazuri walioko karibu yetu? Au kwa sababu mimi wewe labda tushasoma basi tunaona mi dini nishaijua, mi nishaingia peponi? Bado mpaka siku utaondoka duniani ndio umemalizika kuumbwa binadamu. We umejua, hukujua wewe mwenyewe, hukuzaliwa unajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alikujalia ujue, na ni kazi kakupa uwasaidie na wengine waliokuwa hawajui, usiwadharau. Hakuna anayejua, kila mtu amefundishwa. Au tunamsifu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasoma maulidi inapofika mwezi aliozaliwa. Leo tumefika tarehe 12 aliyozaliwa, tunasoma maulidi mwezi mzima ule, tunasoma maulidi kwa ajili ni birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miladi yake. Kesho mtu akioa na yeye anasoma maulidi. Kesho akihama nyumba anasoma maulidi, akisafiri anasoma maulidi, mtoto wake na birthday asoma maulidi. Sasa tumejua maana ya maulidi au tunajibabaisha tu? Ndio hapa sasa watu wanapopingana. Lakini mimi sifahamu kwa nini watu wafanye vita kuhusu neno maulidi au utasoma husomi. Maulidi hayamtii mtu peponi wala motoni. Kwa hivyo pia sisi wenyewe tunaosoma maulidi, wanaosoma maulidi hawajajua maana yake. Maana akiwa na birthday maulidi, akiwa na harusi maulidi. Sasa ingekuwa hii kilima milad imeondoka maana yake. Kwa hivyo tunampenda mtume kwa wakati maalumu? La, huyo ni kipenzi cha Allah, anampenda kuliko chochote, na sisi anatupenda, lakini na sisi pia tumpende na tumfuate mafunzo. Huwezi kusema tu mimi nampenda halafu anakwenda kinyume na yale mambo. Bwana, hatujielewi tunayoyafanya binadamu. Tuna manufaa gani kwa huu umma? Ilmu ya dini yetu itatuongoza, ituongezee imani nyoyoni mwetu. Maana aya za mwanzo zilikuwa zimeshuka Makka, zilikuwa ni kujaza imani kwenye nafsi za watu, ilikuwa sio maamrisho wafundishe swala, waambie wasali, watoe zaka, waende haji, sijui wafunge, wafanye. Hizi zilikuja baadaye na alipokuwa ashafika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini miaka aliyokuwa Makka, aya zote za Qur'ani ni za kuzidisha imani kwanza, maana watu walikuwa wamechafuka na ushirikina na dhulma na balaa na kibri na kila aina ya uchafu. Mwenyezi Mungu akataka kwanza nyoyo zisafishwe. Basi aya zilizoteremka zilikuwa za kuwajaza imani, ndio mtu akisikia aya moja anasilimu. Saidna Umar radhiallahu anhu Aliupinga Uislamu sana sana, lakini alipotoka anakwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifika anamsikia anasoma aya surati Taha, zilimlainisha zile aya, hapo hapo akapiga shahada akakubali. Na wengi walisilimu kwa aya zilizokuwa zimeingia nyoyoni mwao, na mpaka sasa wengi wanasilimu kwa sababu ya aya moja ameisoma imemuathar ndani ya nafsi. Lakini kuna wale wanaosoma mashafu wakaimaliza, wakaisomesha, wamehifadhi, lakini tabia mbaya sio manufaa kwa watu hawa. Maana Qur'ani ameisoma kama ndege, ameijaza, lakini haijamlea, haijamfundisha, haijambadilisha. Kwa hivyo manufaa yetu kwa watu ni yapi? Tuwasaidie wasiojua kusoma, tuwasomeshe, tuwe na subra nao. Sio kwa kuwa wewe ushajua basi wengine watolee ukali na ujeuri. Kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali? Alikuwa si mkali, alikuwa rahim sana. Usitazame nini au faida gani unapata kwa jamii. Faida utaipata kwa Allah. Kila unalofanya zuri ukiwafanyia watu, anayekulipa ni Allah, ndiye anayejua kulipa. Watu watakulipa nini? Watakulipa pesa, watakulipa chakula, watakupa nguo, watakupa nyumba, gari. Havina maana vyote hivyo, lakini Allah atakupa mengi. Kwa hivyo wewe usingojee unapata faida gani mimi nikiwafanyia wema, napata faida gani mimi nikiwasomesha, napata faida gani mimi nikiwapenda. Faida utaziona, maana Allah ndiye atakulipa. Na kazi yoyote unayoifanya, tazama vipi jamii inafaidika kupitia tabia zako, muamala wako na watu, msaada wako kwa watu, na maneno yako. Ni maneno gani unayowasemesha? Maneno mazuri laini, ambao Firauni aliyejiita yeye ni Mola, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Musa akamwambia, nenda ukamsemeshe maneno laini. Maneno laini ni maneno mazuri tunayajua, si ukali, si kupiga, si kutukana, si kuapiza, si kulaani. Anamwambia msemeshe maneno laini, asa ikaingia imani ndani ya nafsi yake. Leo sisi kwa sisi tunatoleana ukali. Maneno haya yanajenga au yanavunja? Neno moja baya ukimwambia mtu hawezi kulisahau maisha yake. Saa ingine utamwambia maneno 20, 30 mazuri, anaweza akayasahau. Lakini neno moja baya, hata baada ya miaka 20, 30 atasema uliniambia hivi. Unamwita jina baya, uliniita hivi. Kwa hivyo watu vipi wewe unaamiliana nao? Wanapata faida kwako au hasara? Na wewe mwenyewe pia unavyowaamili watu unapata faida au unapata hasara? Usiwe wewe tu ndiye unayefaidika kwao kwa kuwachukulia haki zao, nishampokonya, nishamchukulia, atanifanyia, nishamkomesha. La, hujapata kitu. Au kuharibu maisha ya watu. Wewe unamharibia maisha mtu kwa sababu ameolewa na mume wako. Wanawake sisi, inna kaidahunna adhim. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuhidi. Mume wako amekuoa wewe, kesho akaenda kuoa mke wa pili, wewe unasimama kwa mikono na miguu na kichwa, unamfanyia ubaya mke mwenzako, unamharibia nyumba yake, watoto wake, raha yako aachike au afedheheke au ahangaike mabarabarani. Wewe utapata salama kutoka wapi? Ikiwa watu hawanufaiki na wewe, basi na wewe hautonufaika na lolote duniani, hata ukapewa nini. Kwa hivyo tusifanyiane mabaya, tusiharibiane maisha, tusitiliane fitna, tusiwe na chuki baina yetu. Mpaka lini utafanya chuki? Wewe unataka ukiondoka duniani ukakae mahali pazuri zaidi kuliko unakoishi leo. Kwa hivyo ikiwa wewe unataka ufaidike wewe tu duniani, kufaidika kwa duniani kuna mwisho. Hata ukapewa dunia nzima ni ya kwako, kuna siku itakwisha, maana wewe utaondoka. Ukiondoka khalas, dunia huna tena, imekwisha. Lakini umetanguliza nini cha kwenda kukufurahisha huko mbele, chenye faida na manufaa kwako wewe? Sasa manufaa makubwa yako akhera, ndugu wapenzi. Na je, unapokaa na watu ni faida gani wanapata? Tunakaa vikao vingi, ndugu wapenzi, Lakini kikao gani chenye manufaa? Ikiwa ni kikao cha dunia na dunia na dunia, tunazungumza tu mambo ya dunia, hakina faida. Kikao hicho ni kikao cha mashetani. Lakini tunapokaa tunapata faida sisi na watu wanapata faida kwetu. Tunazungumza ya kheri, tunafundishana ya kheri, tunakumbushana ya kheri, yako mengi. Ili kikao kile waje malaika angaa waseme amin tukiomba dua. Na kikao hicho hicho unachokaa leo duniani, kesho kitakushuhudia yaumul qiyama. Kwa hivyo unataka ushahidi gani utoke kwa vikao ulivyokaa wewe na watu? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ambia mutoe haki ya njia mnapopita njiani mkakaa kwenye vibaraza, toeni haki. Haki ya njia ni kuondosha mauchafu. Haki ya njia ni kukaa kwenye vikundi mkazungumza mazuri. Kwa hivyo vipi vikao vyetu? Tunapata faida au ni vikao vya dunia tu? Labda ni kikao cha mwisho, umekaa na watu na wenzako, hautokaa nao tena. Lakini vipi kilikuwa kikao hicho? Ushuhuda gani kesho utatoka? Faida gani watu wamepata? Au ni hasara tu kwao na kwako? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Muislamu wa kweli ni yule anayewasalimisha watu kwa mkono wake na maneno yake. Mkono wake si mrefu wa kupiga, lakini mkono wake mrefu kwa kutoa na kusaidia na kumshika mtu akamuinua. Na maneno yake si maneno ya kuumiza na kuungulisha, lakini ni maneno ya kufurahisha na kumpa mtu hope. Anakuambia wazungu, mtu akujia na mashakili yake, ukamsemesha maneno mazuri, ukampa nasiha nzuri, anaondoka pale kama aliyopata dawa ya maradhi ya miaka alikuwa hajapata dawa yake. Lakini mtu asije kwako ukamzidishia machungu na huzuni, akaondoka pale amezidi, maana umemwambia haya hakuna anayeweza, haya hayatabadilika. Hakuna lisilobadilika kwa Allah. Kwa hivyo ni yule anayemsalim mwenzake kwa mkono wake na mdomo wake. Na haya hupatikana pale tunapoziweka imani zetu vizuri, tukaijaza imani yetu na tukaicheki kila mara imani yetu imefika wapi. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi, atuongoze kwenye njia ambayo yeye inamfurahisha, tupate radhi zake. Leo tuko hai duniani, na tukifa tuteremkiwa na malaika wema watupe bishara nzuri ya kuwa msihuzunike, msisikitike kwa kuiacha dunia na vilivyomo, lakini leo mnakwenda kupata vingi alivyowaandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.